Mpenzi mtazamaji wa Mahubiri TV, tuko live kabisa kutoka Mafinga katika mtaa wa Pipeline, na hapa nyuma yangu nina kwaya pendwa kabisa kutoka jijini Dar es Salaam, inaitwa Kwaya ya Pugu Mpakani. Kipindi hewani ni Ijue Kwaya ya
Ijue Kwaya ya Pugu Mpakani.
Basi tutakuwa na mambo mengi sana. Tutakuwa na kiongozi wa hii kwaya, atakuja hapa, atatuambia ni lini kwaya ilianza, nini mafanikio ya kwaya yao, lakini ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika safari hii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, YouTube utaweza kuipata kwaya hii na nyimbo zao nyingi ziko pale, utaendelea kubarikiwa.
Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, like, comment na mwisho wa kipindi tutakuwa tukisoma comments zenu ambazo mmetutumia wapenzi watazamaji.
Endelea kubarikiwa.
Karibu sana, tulia hapo hapo na simu yako ili upate madini mengi kutoka kwenye hii kwaya ya Pugu Mpakani.
Amina.
Dada Angel, Basi moja kwa moja nimlete kiongozi wa kwaya ya Pugu aendelee kutuletea mambo mengi ambayo wanayo Pugu Mpakani.
Ndio. Amina.
Karibu sana kiongozi.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Kaa na usikie yanayokuja. Bwana awabariki sana.
Subiri uone matendo ya Bwana yanapotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Subiri uone matendo ya Bwana yanapotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Yule yule jana, leo na hata milele, atatenda, atatenda kwako hata yale yaliyo magumu. Ni yule yule jana, leo na hata milele, atatenda tu, atatenda kwako hata yale yaliyo magumu. Ni imani tu, ni imani yako pekee ndugu yahitajika. Kumwamini anaweza, ndipo naye afanye mambo kwako. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wa Bwana. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wenye nguvu. Subiri uone matendo ya Bwana yanapotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Subiri uone matendo ya Bwana yanapotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Kule Babeli, kumbuka Danieli tunduni simba, kina Meshaki akatembea nao ndani ya moto. Ni imani tu, ni imani yako pekee ndugu yahitajika. Kumwamini anaweza, ndipo naye afanye mambo kwako. Subiri uone, subiri uone, subiri uone,
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Kwaya ya Pugu ni miongoni mwa kwaya njema sana zinazomtukuza Mungu. Kwaya hii ipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini mpakani mwa jiji la Dar es Salaam. Ninaposema hivi ninamaanisha kwamba kwaya hii inapakana na mkoa wa Pwani. Tuko karibu na wilaya ile ya Kisarawe, sisi tuko wilaya ya Ilala. Tumekuwa pale tukifanya kazi ya Mungu na ametubariki. Na kwaya hii imetoka katika kanisa la Pugu Mpakani lililozaliwa ndani ya kanisa la Pugu. Na kwaya hii imekuwa ikifanya mambo makubwa na mazuri. Labda nikuonyeshe kwa ufupi tu nini ambacho wamekuwa wakifanya. Hebu tupate taarifa. Dada Neema, hebu tuambie kwaya hii ilianzishwa mwaka gani?
Naam, kwaya hii ilianzishwa mwaka 2014.
Ikiwa na watu wangapi mwaka 2014 waimbaji?
Kwaya hii mnavyoiona ilianza na waimbaji watano tu.
Wa kike wangapi na wa kiume wangapi, ili wajue hasa lini zilizopo watu wa Pipeline katika kwaya hii.
Kwaya hii ilianza na waimbaji wa kike walikuwa watatu, lakini waimbaji wa kiume walikuwa wawili.
Haleluya. Hadi sasa kwaya hii ina waimbaji 25. Jamani, mnasemaje? Kwaya hii imeendelea kufanya kazi. Lakini licha ya hivyo, kwaya hii imekuwa ikiimba nyimbo nyingi sana. Miongoni mwa nyimbo ambayo unaikumbuka katika mwaka huu 2014 ni wimbo gani hasa?
Wimbo ninaokumbuka na ndio wimbo uliobeba albamu ya kwanza unaitwa Darubini.
Hebu tusikie kidogo kipindi hicho walikuwa wanaimbaje imbaje. Hebu sikiliza kidogo mwaka 2014. Karibu usikie.
Napiga darubini maishani mwangu, mapito napita, mapito ya zamani, nilipotanga mbali, Yesu akaja kwangu, akasema nami, ndipo maisha yangu yote yakabadilika. Napiga darubini maishani mwangu, mapito napita, mapito ya zamani, nilipotanga mbali, Yesu akaja kwangu, ndipo akasema nami, ndipo maisha yangu yote yakabadilika. Useme, useme moyoni mwangu kila saa, useme moyoni, useme moyoni mwangu nizidi badilika. Useme, useme moyoni mwangu kila saa, useme moyoni, useme moyoni mwangu nizidi badilika. Je, ndugu yangu umepiga darubini maishani mwako? Yesu asema njoo, atakubadilisha, utakuwa salama maishani mwako. Mambo yako ya kale yote yatabadilika. Je, ndugu yangu umepiga darubini maishani mwako? Yesu asema njoo, atakubadilisha, utakuwa salama maishani mwako. Mambo yako ya kale yote yatabadilika. Useme, useme moyoni mwangu kila saa, useme moyoni, useme moyoni mwangu nizidi badilika. Useme, useme moyoni mwangu kila saa, useme moyoni, useme moyoni mwangu nizidi badilika. Useme, Moyoni mwangu kila saa useme, moyoni useme, moyoni mwangu izidi badilika. Useme, useme, moyoni mwangu kila saa useme, moyoni useme, moyoni mwangu izidi badilika.
Ndivyo mambo yalivyokuwa miaka hiyo 2014. Lakini licha ya hivyo ya kufanya kazi hivyo katika kipindi hicho kigumu, yako mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Yapi yalikuwa malengo yako Janet Michael? Nini ilikuwa malengo makuu ya kuanzishwa kwaya hii? Karibu.
Malengo ya kwaya ya Pugu Mpakani, moja ya lengo la kwaya ya Pugu Mpakani ni uinjilisti. Kufanya uinjilisti ndani na nje ya kanisa.
Watumishi hao wamekuwa wakifanya kazi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Je, tutakuja kuona, je, haya malengo yalifanikiwa? Hebu tusikie nje ya kanisa. Je, mmewahi kwenda rafiki yangu Obadia? Mambo yakoje kwenye safari za nje ya kanisa?
Tunamshukuru Mungu tangu kuanzishwa kwa kwaya hii ya Pugu Mpakani.
Ndio.
Tumekuwa na fursa nyingi za kufanya huduma ya uinjilisti nje ya kanisa letu. Nikimaanisha hata nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumekuwa na marafiki zetu wa Mennonite ambao huwa tunashirikiana nao hapo katika jimbo la Ukonga, huwa tunashirikiana nao katika ibada zao, wanatualika tunakwenda, lakini pia nao tukiwalika wanakuja.
Amina.
Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao watu wa madhehebu tofauti, lakini pia ndani ya kanisa hili kwaya hii imefanikiwa kufanya kazi ya injili, mikutano mbalimbali ya makambi. Tumefanikiwa kuhudhuria makambi mikoa tofauti tofauti kama minne kama si mitano. Kwa sababu ya changamoto ya corona ilitakiwa tuwe Nairobi. Watu wengi hapa wamegoma kuchanjwa, sasa ikabidi tuahirishe. Kwa hiyo tuendelee kutuombea, endelee kutuombea ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele.
Hebu sikia kidogo wimbo huu ukionyesha namna ambavyo wanaendelea kufanikiwa. Sikiliza wimbo huu kidogo, jinsi ambavyo Mungu anatupigania.
Wastahili sifa, utukufu nazo nguvu, pokea sifa za kinywa changu. Yehova Yire, Yehova Shama, Adonai, Mungu wa vyote. Nitakuimbia zaburi, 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 zaburi milele zote. Wastahili sifa, utukufu nazo nguvu, pokea sifa za kinywa changu. Yehova Yire, Yehova Shama, Adonai, Mungu wa vyote. Nitakuimbia zaburi, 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 zaburi milele zote. Acheni niimbe sifa za Bwana, moyo wangu wanituma nimwimbie, hekaluni mwake nipaze sauti nitangaze Bwana. Acheni niimbe sifa za Bwana, moyo wangu wanituma nimwimbie, hekaluni mwake nipaze sauti nitangaze Bwana. Sijui tuimbe wimbo gani waelewe makuu uliyotutendea. Yehova Yire, Yehova Shama, Adonai, Mungu wa vyote. Tutakuimbia zaburi, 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 zaburi milele zote. Sijui tuimbe wimbo gani waelewe makuu uliyotutendea. Yehova Yire, Yehova Shama, Adonai, Mungu wa vyote. Tutakuimbia zaburi, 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 zaburi milele zote. Acheni niimbe sifa za Bwana, moyo wangu wanituma nimwimbie, hekaluni mwake nipaze sauti nimtangaze Bwana. Acheni niimbe sifa za Bwana, moyo wangu wanituma nimwimbie, hekaluni mwake nipaze sauti nimtangaze Bwana.
Licha ya mafanikio hayo, yako mengine ukiachana na uinjilisti. Hebu Mzee Mloe, tuambie moja ya malengo mengine ambayo tulikuwa nayo mwaka hiyo na mwaka wa sasa ni yapi?
Malengo makubwa ya kwaya hii ya Pugu Mpakani ilikuwa kwanza ni kutoa DVD. Malengo haya yamefanikiwa. Tumeweza kutoa DVD tangu tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022. Na ndio hiyo mnayoiona ndio DVD ambayo tumeitoa na ndio malengo yetu.
Licha ya kwamba wana malengo hayo, tunayo malengo mengine makubwa ya kuwa na miradi mikubwa, na ndio maana tumekuja hapa maeneo ya Pipeline hapa. Tunajua mtatupa mashamba mazuri ili kwaya hii isirudi bure, tukapande miti huku, maana malengo yetu ni kuwa na mradi mkubwa wa kwaya. Haleluya! Jamani, natamani tuone mambo makubwa hayo mazuri, kwa sababu wana malengo ya kuwa na mradi mkubwa katika kwaya hii. Licha ya kwamba tuna mipango mingi mizuri na mingine hatuwezi kusema kwa siku ya leo, lakini zipo changamoto chache ambazo zinatukuta. Hebu tuzisikie changamoto chache hizi. Dada, ni changamoto gani ambazo zinatukuta katika kipindi hiki cha miisho hii ya dunia? Karibu sana.
Asante. Tunamtukuza sana Bwana pamoja na changamoto ambazo tunapitia, lakini bado tunaendelea kutumika katika uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo sana ni waimbaji kutokuhudhuria mazoezi ipasavyo kwa sababu ya changamoto mbalimbali, nikimaanisha wengine kubanwa sana na kazi, na wengi wao hapo unavyowaona ni wanafunzi. Hata hivyo ni Mungu tu ambaye anasaidia mpaka hata leo tuko nao hapa. Na wengine kukosa ruhusa makazini, mambo yanakuwa ni mengi, kufikia hatua ya kufika mazoezi inakuwa ni changamoto kubwa mno. Na vile vile tumepitia changamoto mbalimbali, lakini pia hivyo unavyotuona tulishaondokewa na mwimbaji mwenzetu Bibi Zebida Nyamkomola. Hizo ndio changamoto ambazo tumekuwa tukipitia.
Na kwaya hii pia inaye bibi mmoja ambaye tunaimba naye anaitwa Bibi Dorcas, leo hajafika, lakini miongoni mwa waimbaji wazuri na wanaopenda kumwimbia Mungu. Kutokana na changamoto hizo za magonjwa, pia wanashindwa kufanya wajibu wao, lakini wanaendelea kumpenda Mungu. Jamani, mnasemaje? Lakini licha ya kwamba tumekuwa na changamoto, tunamshukuru Mungu sana, maana amekuwa akitupatia mafanikio. Hebu yasikie mafanikio machache ambayo kwaya hii Mungu amezidi kuwabariki. Karibu sana dada yetu, mafanikio hayo ni yapi?
Asante sana. Tunamshukuru Mungu ndani ya kwaya hii. Ndani ya kwaya hii tumepata mafanikio makubwa sana, ambapo miongoni mwa mafanikio katika kwaya hii mpaka sasa tumesha rekodi audio 2 pamoja na DVD 1, ambayo audio ya kwanza inaenda kwa jina la Darubini na audio ya pili inaenda kwa jina la Fungua Fahamu pamoja na DVD yake ambayo inaenda kwa jina la Fungua Fahamu, ambayo ndio hii ipo sokoni. Mnakaribishwa jamani kuinunua hiyo DVD. Pia mafanikio mengine ni kwamba kwaya hii imefanya uinjilisti. Naona wenzangu hawajataja uinjilisti sehemu gani. Kwaya hii tumezurura sehemu nyingi, labda nitaje kwa ufupi. Tumeenda Mtwara, tulienda Iringa, tulienda Kibidura, pia tulienda katika makambi Mbezi Luis, yani tumeenda sehemu nyingi. Kwa ajili hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Na pia tumepata mafanikio mengine ambayo mpaka sasa kwaya hii unaweza ukaiona YouTube. Jamani, wenye smartphone tuingieni YouTube tuandike Mpakani SDA mtatupata.
Yaani maana yake ni kwamba ukiingia pale ukijaribu kututazama, ukituona vizuri namna ambavyo kazi ya Mungu inaendelea. Endeleeni kutubariki watu wa Pipeline. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafanikio makubwa hayo ambayo Mungu ameendelea kutupigania. Licha ya kwamba kwaya hii na mafanikio, kwaya hii haiendi yenyewe. Kuna watu wanaisababisha iende. Hebu wasikie hao watu wenyewe ni kina nani? Hebu wasikie wakitajwa. Karibu kiongozi, wataje ni wakina nani hao wanaisababisha kwaya hii inasogea, inasogea na kuendelea kumuinua Mungu. Karibu Madam Miriam Mgusi.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna uongozi ndani ya kanisa na hata ndani ya kwaya yetu. Kwaya yetu ina kiongozi mwenyekiti. Mwenyekiti tunaye hapa anaitwa Mary Sixtus. Pongea watu mkono. Na pia tunao makatibu. Mseti, pungia watu mkono. Na katibu mwingine ni mimi hapa kwa jina naitwa Miriam. Si hao pia tunao kiongozi wa mawasiliano, yuko vizuri, Ndio maana tumefika hapa. Anaitwa Obadia. Obadia, punga mkono. Yuko vizuri katika mawasiliano. Si hivyo tu, tunaye kiongozi wa kiroho. Viongozi wa kiroho tunaye Mzee Mlowe, Joseph Mlowe, punga mkono. Amina. Kiongozi wa kiroho Neema Mlowe, punga mkono Neema. Nimemzoea Mlowe maana baba yetu ni kiongozi wa nidhamu. Punga mkono. Upande wa kiume. Upande wa kike tunaye Ada Michael. Ada Michael, punga mkono. Nidhamu imekaa. Asante. Pia tunaye muazini. Kufanikisha safari, huwezi kufanikisha safari au kufanya audio bila mtunza fedha. Neema Josephat, punga mkono. Huyo ndiye mwazini wetu. Na pia tuna kiongozi wa mavazi. Unaona tunapanda hapa leo tuna blue, kesho kijani, nyekundu. Tunaye kiongozi wa mavazi, dada mzuri, punga mkono. Huyo anaitwa Mary Jackson. Na pia upande wa kiume ni Obadia. Punga mkono Obadia. Asanteni. Hao ndio viongozi wanaotuwezesha kufika hapa, bila kumsahau mwalimu wetu. Simama. Anaitwa Bwile Mfungo, jita laini hiyo. Mungu akubariki mwalimu. Asante mwenyekiti.
Jamani, hao ndio watu ambao wanaifanya kwaya hii isogee. Hakika wenyewe umeona mwalimu wetu ni mpole sana, anaitwa Bwire Mfungo. Kiukweli ni mpole, lakini mambo yake ni makubwa yakimtukuza Mungu. Ni mtu ambaye tunamwombea kwa Mungu, huwa hajiinui, ni mtaratibu na amekuwa akitufundisha upole. Tunakuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukubariki zaidi. Na sisi kwa namna ya pekee tunawashukuru sana watu wa Pipeline kwa kutualika katika mkutano huu. Tumebarikiwa sana. Na sisi kwa hapo tunawakaribisha sana. Na uzuri tumeshawapata waimbaji hapa, tunaye MC wote wawili wamesema wanakuja kwetu. Kwaya hii itakuwa kubwa na itaendelea kumtukuza Mungu. Lakini kwaya hii hebu nisikize waimbaji. Hebu ona waimbaji wa sauti ya kwanza, hebu wapunge mikono. Hebu watazame. Hawa ni waimbaji tunaye pale. Endelea kupunga tu mkono waone. Na ambao hawajasikika majina yao, tunaye hapa Stella, tunaye Joyce, tunaye Deborah, tunaye Janet hapa na wengine hapo waliokuwa wanapunga mikono. Waimbaji wa sauti ya pili wapunge mikono nao wabarikiwe mahali walipo. Tunaye Neema Mloe pamoja na tunaye kijana wetu pale Konzo na mzee wetu mzee Mloe, na vijana wa sauti ya nne tunaye Mseti pale Lucas Mseti, lakini tukishirikiana na mheshimiwa pale anaitwa Obadia Mwita. Lakini hatumsahau pia mwimbaji mwingine yuko maeneo fulani anaitwa Grace, yeye pale analea, lakini naye anampenda Yesu. Haleluya. Jamani, Bwana awabariki sana. Na hapo ndio mwisho wa kuijua kwaya ya Pugu Mpakani kwa kifupi tu. Mwalimu, karibu.
Mtazamaji, umetoka kubarikiwa na programu ya Ijue Kwaya ya Pugu Mpakani. Naamini utakuwa umejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye kwaya hii ya Pugu Mpakani kutoka pale jijini Dar es Salaam.
Lakini watu mbalimbali wameendelea kututumia jumbe mbalimbali namna walivyobarikiwa na kwaya hii ya Pugu Mpakani. Mmoja wapo anasema, anaitwa Gerard Mwangira, anasema amina, anapata vizuri, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Mnasemaje?
Lakini kuna huyu anaitwa Jessica Odingo anasema okay, Pugu not Puguni.
Amen.
Lakini kuna huyu anasema Kashindi alinoti na wapata nikiwa Marekani.
Amen.
Pugu leo amesikika mpaka Marekani jamani.
Jamani, kwa kweli mambo ni mazuri.
Na mwingine huyu pia anatokea Marekani, MN, anasema sabato njema kutoka Marekani nikiwa natayarisha kufanya mitihani waimbaji, Mungu awabariki.
Amen.
Pamoja na mitihani yake, lakini ameendelea kufuatilia, abarikiwe sana. Si hao tu, ni watu wengi wameendelea kutuma jumbe mbalimbali, hatuwezi tukasoma zote, lakini kwa pamoja wanaendelea kutufuatilia kupitia Mahubiri TV, barikiweni sana.
Naam, yani Pugu Mpakani wamekuwa mfano wa kuigwa. Mtangazaji, hata mimi nimevutiwa kuimbia kwaya ya Pugu Mpakani.
Ndio.
Nitakuja.
Mimi haina haja ya kurudia, nilishasema tunaondoka wote.
Haina shida mtazamaji. Mtazamaji, naamini utakuwa umebarikiwa kabisa, na hapa tumefikia mwisho kabisa wa kipindi hiki cha Ijue Kwaya ya Pugu Mpakani.
Pia usiendelee uendelee kushare, kusubscribe na kulike pia.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Alex Mkamanga, au waweza kuniita MC Handsome wa Mahubiri TV.
Nami pia naitwa Angel Mwipopo.
Kwenye mitambo ulikuwa na Ayubu Lwimbo,
Caleb Masuba pamoja na Given Mlelwa, pia na Samuel Gilia. Aendelee kubarikiwa sana.
Tunakusihi mpenzi mtazamaji, hapo baadaye kidogo tutakuwa na kipindi cha mahubiri kutoka kwa mchungaji David Mbaga, hivyo tunakutakia mapumziko mema.
Endelea kubarikiwa ukiwa nasi kutoka mtaa wa Pipeline.
Wakati tunamalizia malizia, Pugu watakuwa wakiimba wimbo mmoja wa kutuaga. Asante mtazamaji wetu wa Mahubiri TV.
Aliiacha enzi yake akashuka chini kutukomboa. Alibeba makosa yetu tulo wa dhambi, ili mimi mwenye dhambi niwekwe huru. Gharama ya makosa yetu alikwisha kulipa. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu, pendo lake la ajabu. Aliiacha enzi yake akashuka chini kutukomboa. Alibeba makosa yetu tulo wa dhambi, ili mimi mwenye dhambi niwekwe huru. Gharama ya makosa yetu alikwisha kulipa. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu, pendo lake la ajabu. Enzi yake utukufu, heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu, heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Dunia haikumtambua, wakamwona mtu wa kawaida, hakujali dhihaka, bali alikubali kifo cha msalaba, mimi nawe tupone. Na wengi hawakuamini hata walipoona, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni. Dunia haikumtambua, wakamwona mtu wa kawaida, hakujali dhihaka, bali alikubali kifo cha msalaba, mimi nawe tupone. Na wengi hawakuamini hata walipoona, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni. Enzi yake Kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu na heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu na heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu na heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu na heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi. Enzi yake utukufu na heshima, mamlaka, vyote hivyo hakuona kuwa kitu, akaja duniani kututafuta. Dhambi mauti alivishinda, hatuna tena la kuhofu. Rafiki, sikia sauti ya Mwokozi, kimbilia kwake upate ishi.
Asante mtazamaji wa Mahubiri TV, naamini ndani ya moyo wako umepata burudiko kutoka kwa kwaya ya Pugu Mpakani inayotokea jijini Dar es Salaam. Na hapo baadaye tena kwenye kipindi cha ibada kuu watatuimbia tena, na hapo kesho tafadhali jiunge nasi kwa sababu kesho ni siku ya Sabato, hivyo tutakuwepo hapa wote na kwaya ya Pugu itaendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uendelee kupata matangazo haya, kushare na kulike pia. Lakini jumbe zitaendelea kusomwa. Kwa hiyo endelea kuandika jumbe zako mbalimbali ukiwa mahali popote ulimwenguni, jumbe yako itasomwa mahali hapa.
Asante, basi tuonane baadaye.
Lakini kuna mmoja amesema huyu aliyekuwa anawatambulisha nyie hapa amevaa suti ni nani?
Mtangazaji, bila shaka mimi nilisikia ni mwenyekiti mkuu wa kwaya, au nakosea jamani? Ni nani huyo? Huyo ni mzee wa kanisa, yani mwenye kanisa, na pia ni mzee mlezi wa kwaya ya Pugu Mpakani.
Nadhani aliyekuwa ameuliza amepata jibu. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Asante. Basi mwisho wa kipindi chetu ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Mungu awabariki watazamaji wetu wa Mahubiri TV.
Amina.